Mheshimiwa Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Omar Ali Omar, mbunge wa Wete, makamu mwenyekiti wetu, na shekhe wetu mgeni wetu Sheikh Muhammad Alhady Alhatimy kutokea mji wa Watamu kule Kenya. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge na watumishi, karibuni sana pia vile vile, ingawa kama mnavyoona koramu yetu imekuwa hafifu sana kulingana na mazingira ya siku ya leo namna yalivyokuwa, lakini ndiyo riziki Mwenyezi Mungu aliyotujalia kwa leo. Ni kwa kwamba tulitaka tughairishe ili kusudi Sheikh anarudi Kenya baada ya kesho, lakini anayo ratiba ya kurudi tena Tanzania katika kumi la mwisho, ambapo kwa mapenzi na mahaba ya aliyoyapata hapa Dodoma bungeni, hasa hii kualikwa katika ukumbi wa bunge, yeye ameona fahari kubwa sana na amefurahi. Anataka kutuomba tumpe mwaliko tena katika kumi lile la mwisho, na ikiwa tutakubaliana, manake sisi sote, basi iwe kwamba ndio tufanye kazi ya kualika wengine. Na nikwambieni, Sheikh Muhammad Alhatimy yeye aliweka mada alizoziweka si za kidarueshi za kwamba ni kwa ajili ya Waislamu tu, la, aliweka mada ni kwa ajili ya jamii yote. Kwa hivyo ilikuwa ni public speaking, yani tulitegemea watu wote wa namna zote, kwa sababu ni mambo general ambayo kwamba angeliyazungumza na ingetuletea faida kubwa sana. Kwa hivyo yeye amefurahi na amenielekeza mimi na mwenyekiti hapa ya kwamba atarudi katika kumi la mwisho. Sisi sote sasa, kwa kuwa protocols zimebadilika, kwa hivyo tutakuwa na ile 101 ya kutambulia, kuambizana 101 ili watu waweze kuhudhuria. Ni jambo jema. Kwa sasa hivi atatumia dakika 15 kuzungumza nasi, hasa ninyi ambao mmejitoa, mmeacha shughuli zenu, walau mpate faida, na mkitaka faida zaidi mtamgoogle kwenye Google, atakuelezeni, yuko kwenye Facebook, yuko kila mahala. Ni mhadhiri maarufu sana kwa wale ambao kwamba ni wafuatiliaji. Naomba nichukue fursa hii nimkaribishe mwenyekiti wetu, amkaribishe mgeni, lakini pia mwisho mgeni, walau hizo dakika 15 tutengee dakika 3 utuombee dua. Wewe sisi tunaona ni mtu mwema, umekuja kwetu, kwa hiyo watu wapate dua. Umwombee Mheshimiwa Rais wetu, umwombee Mheshimiwa Spika wetu, na utuombee na sisi wenyewe pia vile vile mgeni wetu. Kisha baada ya hapo tupate kukuruhusu uendelee na msafara. Atakuwa na kipindi leo katika msikiti wa Majengo saa 10, lakini kesho atatoa hutuba katika msikiti wa Gaddafi katika Ijumaa ya kesho, na baada ya hapo jioni atapanda ndege kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea Kenya. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mgeni wetu Sheikh Muhammad, kwanza kwa heshima kubwa na taadhima tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha leo siku hii yenye neema kubwa ya siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa. Ni moja katika siku ambazo ni siku tukufu, siku ambazo waja wema wanachukuliwa thawabu zao kupandishwa mbele ya hadhara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli sisi tumefarijika sana ujio wako na tumefurahi mno katika nafsi zetu na nyoyo zetu, lakini tunakuomba radhi kwamba hadhara hii uliyoikuta hapa haikukamilika.
Kwa kawaida Waislamu wanaitikia wito pale wanapoitwa, lakini kwa siku ya leo imekuwa dharura kubwa ya kwamba wengi wetu tumepata dharura ya kupata huu muda wa mapumziko kwa kwenda kwenye shughuli zetu nyingine muhimu. Na sisi ni Waislamu wenzako na tumefurahia sana neema hii ambayo imekuja kwetu. Kwa kawaida mara nyingi Dodoma siku ya leo au siku hizi tulizo nazo huwa kuna neema ya mvua, kuna neema ya jua, lakini leo tunaona mawingu kidogo yamebadilika. Hali ya hewa pia nayo imechanganyika changanyika, hasa hiyo spika ukimpa Sheikh Ulega basi hapa hata mvua inaweza ikanyesha sasa hivi. Kwa kweli tumefurahi sana ujio wako. Sasa hatutochukua muda mrefu, kwanza kutokana na majukumu ambayo wenzetu hawa waliopo hapa wachache nao tayari wako safarini hivi sasa, wanavyosema kwa sisi kule Zanzibar, mguu ndani mguu nje, kwa ajili ya kuelekea safari zao muhimu ambazo ni za kufika kwenye familia, angalau kuziona hali zao, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi nakukabidhi hadhara hii utoe mawaidha, ingawa yale ambayo umekuja nayo hasa kwa siku ya leo hatutayapata, lakini kumi la mwisho nina imani kwamba tutayapata kwa upeo mkubwa na tutayachukua na tutayafanyia kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, tafadhali mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nashukuru kwa siku ya leo kupata uwalishi kuja hapa bungeni kuzungumza na nyinyi. Maadamu twazungumza maneno ya kheri, kwa kuwa twazungumza aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu, miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad, basi ukumbi kama huu tuwe na imani ya kwamba ndani yake kuna malaika wamejaa. Sisi twajiona tuko wachache, lakini hapa tuko wengi. Wako viumbe ambao kwamba hawaonekani, nao ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Wao wanahudhuria sehemu yoyote panapokuwa kuna mambo ya kheri, na wao wanakuwa wako hapo na nyinyi. Leo nimemwambia Mheshimiwa Abdallah, yatosha kwamba mimi kukaa tu hapa bungeni kuona yale niliyoyaona. Namwambia Mheshimiwa Abdallah, nawahurumia sana. Sivyo watu wanavyowafikiria. Changamoto nyingi mnazopambana nazo nyinyi mnaokuja kila siku. Mimi mwenyewe nimekaa kwa muda masaa machache, lakini nikajihisi nishachoka. Sasa je, hapo nyinyi mliokaa mwapekwa vitabu kusoma, wenye kuzungumza, mko katika mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu amewapa huu mtihani kuangalia vipi mnaweza kuuchukua huu mtihani, mutauweza au hamuwezi. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi napenda kuwafariji, hakuna kitu kikubwa kama subra. Inna Allaha ma'as sabirin, daima Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Wewe ukiwa ni kiongozi, lazima utatukanwa, lazima utaharibiwa jina lako, lazima utapata kashfa mbalimbali. Pamoja na kwamba watu unawafanyia mazuri, lakini hawayaoni yale mazuri. Unakuta unapata lawama kila aina. Mvua ikanyesha, kukianza mafuriko, utatukanwa. Kukionekana katika sekta ya elimu kuna nini, lakini watu inakuwa hawaelewi changamoto ambazo nyinyi mnapambana nazo. Mko hapa kwa sababu ya wao. Nyinyi mko hapa kuwakilisha bunge kwa sababu yetu sisi huku nyuma. Kwa hivyo changamoto kama hizi ziko, ndugu zangu waheshimiwa mlioko hapa wabunge. Mimi kitu ninachowaomba, hakuna kitu kitakacho kuwafanya nyinyi mufaulu mupande daraja isipokuwa ni subra.
Baada ya dhiki ni faraja. Dhiki mutazipata, lakini muelewe na mufahamu ya kwamba faraja mutaipata. Wala huznun yadumu wala sururun wala usrun alaika wala rakhau, hamna huzni yenye kudumu wala hamna furaha yenye kudumu. Ishi utakavyokuishi, kuna kipindi cha furaha utapitia na kuna kipindi cha huzuni utapitia. Sasa pale unapopitia katika huzuni, kashfa, maneno, lawama, kiongozi gani huyu, na ukitizama ile uhakika haki unatenda, usife moyo. Pale unapokuwa na huzuni usife moyo, usirudi nyuma. Innamal a'malu binniyat, amali zote Mwenyezi Mungu anatizama nia yako. Wewe nia yako ni njema, unataka kusaidia jamii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma kama jama'tana al-yawm fi hadha al-makan ijma'na ma'a nabiyyina Muhammadin fil janna wa asqina min hawdi nabiyyika al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sharbatan hani'atan mari'atan la nadhba ba'daha abada. Ya tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna. Ya tawwab tub alayna wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alayna waghfir lana walwalidina. Ya tawwab, tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atubarikie katika makazi yetu, na bila kumsahau kumwombea mama yetu Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde na kila aina ya mashari. Mwenyezi Mungu azidi kumpatia nguvu ya kuweza kuiongoza taifa hili la Tanzania, na vile vile kumwombea spika wa bunge, Mwenyezi Mungu pia ampe nguvu za kuweza kutekeleza kazi yake na amhifadhi na kila aina shari, amhifadhi, ampe kheri, na viongozi wote kwa jumla ambao kwamba mko hapa, waheshimiwa wabunge walioko hapa na ambao hawako hapa, lakini wote tuwaombea kwa jumla. Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zenu, Mwenyezi Mungu awahifadhi na kila aina mashari, Mwenyezi Mungu awazidishie imani ya kuweza kusubiri, Mwenyezi Mungu awaruzuku imani, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na awapushie na kila shari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Macho Media, thamani kwa wote.